Mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba.
Mimi nimepigwa. Yaani juzi nimepigwa.
Wacha.
Nimepigwa sana. Ona, ona.
Ah, sasa nitaonaje?
Ona. Haujaona vidole huko?
Nitaonaje sasa?
Nimepigwa. Ah.
Acha.
Sasa kwamba mtu mwenyewe na wewe kumbe chongo nawe. Nimepigwa makofi na Zai.
Ah.
Jini Zai, jini. Mimi si nilimfukuza mwanamke nilimpa talaka.
Ah.
Sasa kilichoendelea nikasema siwezi kuishi hivi bila mke.
Ah. Mm.
Mimi kupika sijui.
Yeah.
Nikakutana na mwanamke mwingine mtaani mzuri, nikampiga sound. Kwenye kumpiga sound bwana, kumbe ni yule yule jini.
Oh.
Hey, hey, hey.
Wewe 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 Ibra.
Nikasikia tu pa kibao. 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 Ah! Kabidi nikimbie tu. Umeanza dharau, unacheka.
Mungu wangu.
Unacheka tena.
Sasa unajua mimi nacheka kwa furaha.
Kuna kucheka kwa huzuni. Umefurahi.
Unajua Ibra. Unajua katika watu wajinga wewe ni mjinga. Yaani katika watu wajinga wewe mjinga.
Mimi tena.
Hivi. Yaani wewe mimi nilijua kuwa unahangaika sana ili mimi nipone. Kumbe wewe unahangaika sana kutongoza. Kwa hiyo unafurahi mimi kuona sioni? Au unataka mimi nibaki kipofu milele?
Kwa unanisema?
Sio kukusema wewe umekuwa danga, yani wewe umekubuu. Yaani wewe mara yako umekubuu. Umekuwa nakwambia wewe unadanga.
Ali mimi nadanga. Mimi nilijua tu umenipa maji yako yana shida. Shika maji yako. Shika maji, sinywi tena.
Malizia hayo maji.
Sinywi maji yako tena.
Shushia maji, maneno haya yashushie maji.
Sinywi. Kwa sababu wewe umeanza kunisema baada mimi nakuja kusimulia nimepata tatizo, unanisema sasa.
Sasa tatizo gani wewe kujitakia?
Ah, mimi daktari. Nikutoe mimi daktari.
Sasa haya majanga yote yameanzia wapi? Chimbuko ya majanga yameanzia wapi?
Mimi daktari nakwambia. Mimi daktari. Alafu unajua wewe uoni kumbe unaweza kuwa unaona kumbe unadanganya danganya tu sisi hapa. Sasa mimi nakuacha hapa, naondoka. Naondoka Eh.
Ha? Unaniacha ili iweje?
Ili iweje? Ili na wewe umesema mimi nadanga, na wewe ukae hapa.
Ah, basi niingize ndani tu nikajialie zangu.
Mimi nikupeleke ndani.
Sasa kanitoa nani?
Anayekupa msaada unamsema?
Kwa hiyo wewe hutaki usemwe, nikubembeleze.
Nibembeleze kwa sababu mimi ndo nakuongoza nenda ndani hapa.
Haya, nakubembeleza jamani.
Sitaki, nimesusa.
Niingize ndani.
Sitaki, jibebe mwenyewe.
Be serious, be serious.
Jibebe mwenyewe.
Nakuomba niingize ndani.
Ah, mimi sihusiki tena. Wewe umeniambia mimi nadanga, unanisema, unaona wewe ndio kila kitu, kumbe hata kuona uoni, msaada mwenyewe ni mimi nakusaidia, sasa sikusaidii.
Sasa Ibra, sasa unataka mimi nifanyeje jamani? Sasa ukiniacha hapa inakuwaje? Tukutesana sasa huku unani.
Jibebe.
Ibra, please please nakwambia Ibra, Ibra.
Jibebe, mimi naondoka. Peleka ndani.
Siwezi, wewe ndio umempeleka umenitoa nje.
Wewe jiseme mwenyewe, yaseme macho yako.
Ibra, naomba usiondoke basi.
Wewe unachongoa mdomo. Unajua mwenyewe.
Ibra, unajua kitu kimoja? Ibra. Njoo basi uniingize ndani jamani. Unataka tena ni eh? Nawezaje kutoka hapo peke yangu? Ibra. Ibra. Sasa unataka nianguke tena kwenye matope jamani. Eh? Yaani
Jambo mimi nimetoka kijijini kutokana na matatizo ambayo yanatokea huko. Nimeita hiki kikao kwa dhumuni moja. Kuna mambo ambayo yanaendelea hapa yanaleta shida sana. Huyu bwana mdogo nimeambiwa kuwa amepata ububu, na huo ububu wewe ndio umeusababisha mjomba. Pamoja na mke wako. Jamaa, ipo umefikia hatua ya kuwa mchawi kiasi hicho? Eh? Unamloga mjomba wako wakati huyu mjomba wako ndio ambao manake huku ndio msaada. Hivyo hujui kama mjomba ni mamba? Anawasaidia mambo mangapi huyu mjomba wenu? Leo hii umemloga. Amekuwa manake bubu.
Sasa nisikilize mjomba. Naongea mimi kama mjomba wa familia hii. Nimetoka huko kijijini huko. Hapa ni swala moja tu. Umponyeshe mdogo wangu hawezi kuongea. Umenielewa mjomba?
Mjomba.
Naongea na wewe mjomba Ibra, umenielewa?
Ni sawa, mimi nyinyi wote ni wajomba zangu na nawaheshimu sana. Na ukitoa ujomba nyinyi ni mama zangu pia, yaani mama mkubwa na mama mdogo. Kwa maana hiyo ninawaheshimu sana kuliko hata huyo mke wangu. Na ndio maana yeye mwenyewe mjomba ni shahidi, nimempa talaka mke wangu kwa sababu yake yeye. Kwa sababu ya mke wangu kumtukana huyu. Lakini sasa hivi nashangaa eti mnanipa shutuma za mimi za kumfanya kuwa bubu. Hapo ndo nachoka.
Kwa hiyo mjomba, unataka kuniambia chanzo tu kwa sababu kamtukana mke wako, wewe ukaona bora ukampige, manake yani kitu kinaitwa kitu kinyungwa ni chanzo.
Mjomba mwache, mjomba, mjomba.
Hata niua huyu. Basi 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 bwana mdogo.
Mjomba mwache, tulie.
Cool down, cool down, cool down, cool
Mjomba
Mjomba tulia,
down.
tulieni basi, hata mimi nikae
Cool down.
mjomba.
niongee sasa.
Cool down, cool down.
Tulia. Mjomba kaa sasa mjomba.
Cool down. Tulia.
Mjomba nini mjomba?
Bwana mdogo, bwana mdogo, bwana mdogo, tulia bwana mdogo.
Mjomba vipi kwani si utulie?
Tulia bwana mdogo. Tulia bwana mdogo. Nimekuja hapa ili swala lina filisika.
Ndio maana nakufanya bubu wenzako kwa.
Ila sema nao unanongwa.
Yaani kwa hivi eti labda dada unisaidie hapa sababu unaona kama mimi sieleweki. Kila wajomba zangu nikuelewesha naona hawanielewi. Mimi nipo upande wenu jamani.
Haiwezekani mdogo wangu awe bubu. Haiwezekani.
Lakini hata dada wewe si ni shahidi hapo? Ni shahidi mimi ni namna gani ninavyompenda mjomba.
Shahidi wa nini Ibra? Utaniambia nini nikuelewe Ibra? Mjomba, nashukuru sana ulipokuja. Nahisi matatizo yanaenda kuisha. Huyu na mke wake ni watu wabaya sana mjomba. Angalia mjomba alikofikia anashindwa kuongea. Wanamweka ububu kweli mjomba? Kisa nini mjomba? Mjomba, inawezekana kweli?
Dada, naona unanigeuka.
Haliwezekaniki hilo jambo.
Ninakugeuka tu.
Unanikataa.
Ninakugeuka Ibra.
Unanikana.
Yaani undugu uishe. Vinginevyo mjomba apone. Asipopona mimi bora tutengane undugu. La sivyo mjomba wangu arudi kuongea kama zamani. Mimi na wewe tutaelewana.
Jomba, hapa ni swala moja tu, chaguo. Sijui unanielewa? Mjomba, naongea na wewe, unanielewa?
Mjomba nakuelewa, lakini mimi sijampa ububu huyu mjomba.
Chagua swala moja tu. Mdogo wangu aongee au tukutenge kabisa katika familia hii.
Hilo ndo la maana mjomba. Yaani hilo
Tukutenge kabisa. Haiwezekani ufanye vitu vya kipuzi. Hivyo ni vitu vya kipuzi.
mjomba, hilo ndio la maana mjomba. Mjomba, unanisikia?
Na
Hilo ndio la maana. Huyu aidha apone, amponeshe mjomba wetu au tumtenge kabisa asifahamike kwenye familia yetu.
kabisa mimi ndo nimeamua hilo, nimetoka huko kijijini kwa ajili ya hilo. Sina mjadala mjomba na hilo.
Yaani mnanitenga kwenye familia kwa kitu.
Nakupa siku chache tu huyu ndugu yangu awe anaongea. Wewe huyu kakufanyia mambo mangapi mjomba? Kwa nini umfanyia hivyo? Au wema wake umekuwa shida mjomba?
Mnanitenga vipi? Mnanitenga vipi kwenye ukoo wakati nani mimi sijui hata alichokifanya huyu.
Wewe wizard tatizo, wizard.
Tunakutenga Ibra kwa sababu wewe na mke wako ndio mnasababisha matatizo, mnasababisha hadi mjomba aongee kwa sababu yako wewe Ibra.
Wewe dada, mdomo huo dada.
Wacha niwe na mdomo hivi. Wacha niwe na mdomo tu. Kwa mjomba siwezi kunyamaza.
Usije tena na dadako tena ukamfanya wewe bubu tena, maana asiongee. Maana akiwa anaongea sana unampiga plasta. Mimi mjomba ni hilo tu. Mimi nachoomba hilo apone ndugu yangu. Asipopona sisi hatukutambui katika familia yetu. Nimemaliza mjomba, na kikao hiki mimi nakifunga rasmi kabisa.
Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka.
Hivi aliyemtia ububu mjomba ni nani? Yaani mjomba imetokea tu eti amekuwa bubu. Huu bubu umetokana na nini? Au kuna kitu gani cha ajabu alichokifanya mjomba mpaka akapata ububu?
Mpaka leo hii nashutumiwa mimi eti nitengwe kwenye familia. Aidha nimrudishie mjomba ububu. Sasa mimi namrudishia ububu na najua amefanya fanya nini mpaka wabubu.
Usiwaze sana ni nani ambaye amempa ububu mjomba wako. Ni mimi ndo ambaye nimefanya hivyo.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni kunigombanisha na familia, si ndio manake? Manake mpaka dakika hii familia imeniambia wananitenga, wananitoa kwenye ukoo. Kisa wewe. Aliyekwambia ububu ni nani sasa?
Nimesaidia maisha yako. Na alafu kingine, nilishakwambia kabla kwamba kuna safari ambayo natakiwa nikupeleke kwa wazazi wangu. Sasa imefika. Awamu hii sitasubiri ujiandae, wala sitasubiri amri yako kutoka, wala sitasubiri amri yako yoyote ile. Siku yoyote kuanzia sasa nitakuja kukuchukua na tutaondoka.
Anyway, sijui najivunia nini. Kwa sababu hata hiyo mimba yenyewe mimi siioni. Tangu sema una mimba niliona siku moja tuna mimba yenyewe, sijui ya kichawi, sijui ya miujiza, mpaka leo huna mimba. Hiyo mimba gani unasema mpaka nipeleke kwenu una mimba? Mimba iko wapi? Siku gani wewe nishakuona una mimba? Mtu gani kila siku huna mimba? Kila siku huna mimba. Mimba yenyewe haionekani. Alafu unasema una mimba. Au ndo kutufanyia na watu mataira hapa.
Mimi sio mwanadamu kama ambavyo unadhania. Mimba yangu ili ionekane lazima miaka 10 ipite. Sasa miaka 2 tu imeshafika.
Eti miaka 10 ipite. Hata tembo mwenyewe hawezi kufanya vitu kama hivi. Tembo mwenyewe hazai miaka 10. Sasa utakuwa umezaa kibibi sasa.
Hayo hayakuhusu. Nimemaliza. Nikija tena ninakuchukua na tunaondoka.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani.
Yaani Moze, mimi hapa ndipo nimevurugwa sana. Nimechanganyikiwa. Yaani itoshe tu kusema kwamba nimepagawa. Kwa sababu eti yani yule jini sasa hivi imefikia hatua ananiambia niende kwao ujinini, na kaniambia tayari kabisa safari imewadia. Huyo wa mimi wa kuondoka. Sasa kinachonichanganya mimi ni kwamba mimi naendaje kule baharini, naingiaje, naendaje mimi kwao huko kwenye ushetani ulikozaliwa? Mimi nachanganyikiwa sana ndugu yangu.
Sasa unangoja nini?
Eh?
Fanya maamuzi, eh? Kama kakwambia uende, ndo muda wako, changamkia fursa.
Yaani niende huko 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 anakosema yeye. Hiyo ni fursa hiyo Moze. Unajua Moze, mimi nimekuchukulia una akili timamu, kumbe mbumbumbu eh.
Wewe unaonaje?
Mimi naona nikienda kule ndugu yenu nitakufa. Kabisa nitakufa. Hapa ili yani hapa mimi ninachokiona mimi hapa. Bora tutafute msaada, tumwambie hata Alistira, tujue tunafanyaje. Mimi nisiende huko.
Sikia mserereko,
Kamserereko.
yeah, unateleza.
Yaani nikateleze baharini. Nikateleze ujinini.
Wewe unaonaje?
Mimi naona nitakufa.
Wewe unaonaje?
Yaani mimi naona nitakufa. Na msiponisaidia ndugu yenu, mnanipoteza. Mnanipoteza pa sionekani.
Wewe unaonaje?
Mtapata hasara nyinyi na ndugu zangu wote. Mtakuwa mnanililia kila siku.
Wewe unaonaje?
Ninachokiona mimi mnisaidie nisiende huko.
Wewe unaonaje?
Moze, mimi niko serious ujue.
Ah, wewe unaonaje? Hmm? Wewe unaonaje?
Aya, wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Unajua Moze, mimi nitakupiga.
Wewe unaonaje?
Moze, sitaki utani na wewe.
Wewe unaonaje?
Mimi nijua nakuja kwa mtu mwenye busara zake, lakini kumbe bado ni mpuuzi.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Kwani wewe unaonaje?
Kwani unaonaje?
Wewe unaonaje?
Wewe unaonaje?
Moze, mimi nitakupiga.
Wewe unaonaje?
Moze, mimi yaani mimi tunakuja kuomba ushauri wa maana, umekaza kaza tu, unaonaje, unaonaje? Unaonaje? Naona maruerue.
Wewe unaonaje?
Maruerue.
Wewe unaonaje?
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiriki, kisa mtu fulani. Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita walusimu hewani. Tamaa,
Nadhani utakuwa umeujua uhalisia wangu ni upi. Sasa nimekuja hapa kwa amri moja tu na sio ombi. Uende ukamuombe mke mwenzangu msamaha, tena kwa kupiga magoti na kunyenyekea. Na ukishamaliza utoke kwa kukimbia ukamfate Ibra na umwambie ukweli wote kwamba wewe ndiyo mbaya wa familia yao.
Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tumeelewana? Umenielewa vizuri? Taka!
Mjomba, kwani umepatwa na nini? Mbona sielewi? Maskini. Mjomba, kwani umekuwa bubu? Mimi hujanikosea chochote mjomba. Mjomba wangu, sikiza nikwambie. Mimi hapa sina ugomvi na wewe. Na hapa nilipo mimi nina amani kabisa. Mimi nimekusamehe mjomba.
Naongea. Umenisamehe? Umesemaje? Umenisamehe? Naongea. Naongea.
Mjomba, unaniektia au?
Hauna ota.
Umepatwa na nini?
Naongea, naongea. Mimi naongea.
Ndio.
Unanisikia kabisa? Yaani napoongea bwana unanisikia?
Kwani mjomba ulipatwa na nini?
Nimepona. Naongea, naweza kuongea. Sasa sikiliza kwa makini wewe mwana haramu, mshenzi kabisa wewe. Mwana mtoka pabaya. Wewe na wewe ndio kunifanya mimi hivi. Mko mnaenjoy, mko mnaona raha kabisa mimi nilivyokuwa siwezi kuongea. Mko mnaona raha, mnajisikiaje? Yaani mnajisikiaje? Yaani mnajisikiaje yani? Nakuuliza wewe. Mmeniroga mimi. Wewe na mshenzi mwenzie yule. Si ndio? Mmenifanya mimi niwe hivi. Mkalituma lile sijui jina sijui nini lije kunifanya mimi hivi. Si ndio?
Kwani mjomba kwani ulikuwa bubu?
Mimi nilikuwa bubu, sasa mimi nilikuwa naongea hapa.
Sasa unaongea?
Ah, sasa nawaambia ni hivi, sasa hivi sinaweza kuongea. Huu moto mmewasha. Wewe na kinga mwenzio yule, moto huu mmewasha. Nyie si mmeniziba mimi mdomo siongee. Si mmeniziba mimi mdomo siongee. Mimi nitawaziba nyinyi matundu yote. Kenge wa blue nyinyi, mbuzi wa kafara. Subiri sasa niwaoneshe moto. Huu moto umewaka. Mtanijua mimi nani? Sasa namfuata mshenzi mwenzio. Namfuata yule malaya mwenzio. Kenge wakubwa nyinyi. Subiri. Nyinyi mkunifanya mimi nisiongee. Mkunifanya mimi nisiongee. Si mmeniziba mdomo. Sasa mimi nitawaziba nyinyi matundu yote. Kenge nyinyi. Subirini sasa.
Huyu ni mume wangu. Ndiye ambaye alinipa mimba mimi. Na taarifa zote mnazo.
Utaratibu hapa si unaujua? Hauwezi kupita na mwanadamu mpaka uende ukaongee na wazazi kwanza. Wakikuruhusu ndio uje kumchukua.
Nafahamu vizuri sana. Wazazi wako wapi?
Wazazi wamekaa pale ndani.
Sawa.
Hivi naota au mimi tu napagawa tu akili yangu?
Wala hauoti. Mimi ndo nimekutoa kule ujinini na kukuleta hapa, na lengo langu kubwa nahitaji kukupa msaada.
Ha?
Umenitoa ujinini?
Na kukuleta hapa.
Kwa wewe ndio umeambiwa niue.
Hapana, mimi sihitaji kukuua. Ila yeye Zai ndo anahitaji wewe kukuua na lengo lake kutoe kafara.